Yes, bana, wakati bado mijadala ikiwa mingi sana katika social media hapa nchini Tanzania baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baina ya Simba na Orlando Pirates kuendelea, na kuna mijadala kuhusiana na goli, kuhusiana na VAR, kuhusiana na alichokisema kocha wa Orlando Pirates, kuhusiana na Watanzania na wachambuzi wetu ambao wanaendelea. Lakini mwisho wa siku katika page za CAF wao wanaipongeza klabu ya soka ya Simba kwa kupata ushindi, na ukipita kuanzia mchezo umemalizika baina ya Simba na Orlando Pirates, CAF wamekuwa very positive kuhusiana na mchezo huo. Ndio maana huwezi kusikia kwamba kuna malalamiko yoyote ambayo yamepelekwa kule na Orlando kuhusiana na mchezo, lakini pia hauwezi kusikia malalamiko ambayo Simba wanaweza wakayapeleka kule kuhusiana na mchezo. Hata mchezo wa Berkane ambao ulikuwa na changamoto kuhusiana na mwamuzi sijui kukataa goli, lakini ile goli ambalo lilifungwa na Pape likachaguliwa goli bora la wiki. Lakini pia goli hili hapa ambalo limefungwa baada ya Bernard Morrison kuangushwa, CAF wameliposti na kusema ni precious goal. Ukipita kwenye page yao unaweza ukafikiri ukaona hapo wameandika ili ilikuwa ni precious goal. Mara katika magoli ya Simba ambayo yamekuwa yakifungwa, goli la Pape Ousmane Sakho walilipa jina la brilliant goal, wakaja wakalipa jina lingine fantastic goal, goli dhidi ya Berkane, lakini pia goli ambalo limefungwa kwenye robo finali wameliita ni precious goal, lakini pia wakiitaja Simba kama ndo giant wa football katika nchi ya Tanzania. Yani ukizungumzia Tanzanian Giants katika michuano ya CAF ni Simba Sports Club, na hata Simba akipostiwa kwenye page zile wanaandika ni Tanzanian Giants kwenye michuano hii ya ngazi ya klabu barani Afrika. Wakati huku Bongo sisi tunaendelea na vitu vingine kadha wa kadha, kubishana na kueleza vitu vingine vingi sana ambavyo sometimes tunakosa maana jinsi ambavyo tunatakiwa kuzungumza katika social media. Na kukumbusha kitu kimoja, Al Ahly alipewa penalty ambayo ilikuwa ina utata sana na VAR katika mchezo wao wa robo finali dhidi ya Raja Casablanca. Lakini baada ya mchezo kumalizika kule nchini Misri, wakawa wanazungumza jinsi gani ambavyo Al Ahly anatakiwa kwenda kukabiliana na Raja katika mchezo wa ugenini, jinsi gani ambavyo anatakiwa kujipanga na sio kuanza kusema VAR ni ya mchongo hivi na hivi na hivi, hapana, bali walikuwa wana focus na timu yao. Kwa hiyo nafikiri watu wengi kwa level ambayo Simba imefika inawakilisha nchi, inatakiwa kwenye levels kama hizi sasa hivi, baada ya mchezo tu kumalizika, ilibidi watu wengi waanze kuwaza hivi Simba Orlando Pirates kule anatoboaje, waanze kuwa na mijadala ya aina hiyo, kumshauri mwalimu Pablo Franco Martin inakuwaje hivi na hivi. Nafikiri.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,